Moja kati ya habari ambazo leo tumezipokea na zenye majonzi ni kuhusiana na kifo cha aliyekuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Camillus Membe ambaye amefariki dunia mapema leo katika hospitali ya Kairuki Mikocheni jijini Dar es Salaam. Sasa hapa nataka nikupe nafasi ya kushuhudia mahojiano ambayo AyoTV na Millardayo.com iliwahi kuyafanya na Bernard Membe nyumbani kwake Chiponda, Lindi, ambapo miongoni mwa mengi ambayo aliyazungumza Bernard Membe alisema toka Rais Samia alipoapishwa kuwa rais ameiletea nchi heshima, utu na utulivu, na hazijasikika tena zile habari za watu kutekwa, kunyang'anywa pasipoti ama kuokotwa kwenye viroba. Nikupe nafasi ya kusikia kile ambacho mwandishi wa habari wa AyoTV Bakari Chijumba alifanya mahojiano na Membe na kile ambacho alikizungumza. Tayari mama ametimiza mwaka mmoja na tangu ameanza kuhudumu kwenye nafasi yake ya urais na kama mwenyekiti pia wa chama, na sasa wewe umeshasamehewa, unaingia kwenye chama rasmi, leo umepokelewa. Kidogo kwa ufupi unazungumziaje mwaka mmoja wa Rais Samia tangu ameshika hatamu? Lakini kwa sasa nilikuwa nasikia pale watu wanachomekea kwamba bwana huyu amerudi CCM mzee wetu, lakini atumike. Umejipangaje kuhakikisha kwamba unatumika kama ambavyo watu wanatamani kuona ili kumsaidia mama?
Rais Kikwete alisema mstaafu kwamba tunamkaribisha mama katika utawala huu na anafanya kazi nzuri sana. Akituhitaji tutamsaidia, asipotuhitaji tutamshauri, kwa sababu kazi ya wabobezi ni kushauri Hilo la kwanza.
Kabisa.
Lakini la pili, lazima tukubali. Mimi nimefuatilia sana historia za marais wanawake. Liberia tulikuwa na Mama Sirleaf, alafu Ethiopia tunaye mama ambaye alikuwa foreign minister, sasa hivi ni rais, lakini sio executive president, yuko pale. Na ukiangalia kihistoria ni marais wachache sana wanawake wameweza kukaa Ikulu. Na mimi lazima tuseme mama yetu tunamsifu kwa sababu zifuatazo.
Ndio.
Moja, she's bold, haogopi, anaifanya kazi ile ambayo anaamini kwamba kwa kufanya hivyo taifa litafunguka. Pili, yuko bold, anarekebisha makosa ambayo yeye mwenyewe alikuwepo, aliyoyaona kwamba haya hayafai, ameturn about ili kuyarekebisha, na anapata sifa moja kubwa sana katika ulimwengu huu.
Ndio.
Na mimi nasema huo ndio uongozi. Kiongozi si mtu tu anayefuata nyayo za aliyemtangulia. Kiongozi ni mtu ambaye anatengeneza njia yake ya kupita, sio lazima afuate ile ya yule aliyemtangulia, hata kama amemrithi. Huo ndio utamaduni. Sasa unapomwona mwanamke na yeye anatengeneza njia na dira, watu wengine wanasema ana dira, dira ipo, anaitengeneza na huku ana walk in, unamsifu sana. Nitaeleza hapa. Tazama, mama amechukua uongozi Tanzania ikiwa kwenye isolation. Isolation ni kujitenga kama kisiwa.
Ndio.
Mama ameifungua nchi. Mama anaifungua nchi. Mama ataendelea kuifungua nchi. Sasa hivi Tanzania ni miongoni mwa nchi za dunia ambazo sasa zinapata sifa yake. Huo ni kazi moja aliyoifanya katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Lakini mama ametuletea heshima. Mama anatuletea uhuru tena. Mama ametuletea utu. Na hiyo ndio misingi ya chama chetu cha Mapinduzi. Utu, heshima, ubinadamu na utawala wa sheria. Ameleta hivi vitu. Sasa hivi watu wanatembea saa 7 za usiku, saa 8 za usiku mpaka asubuhi wanakesha. Husikii tena kwamba kuna mtu amechukuliwa na watu wasiojulikana. Husikii tena kwamba kuna mtu ameokotwa kwenye kiroba. Husikii tena kwamba kuna mtu amenyanyaswa, amenyang'anywa fedha zake, amefungiwa benki akaunti, hatakiwi kutembea nje, amenyang'anywa pasipoti yake, anadhalilishwa hadharani. Husikii tena. Husikii tena ugomvi wa msaidizi wangu kukamatwa, alafu kesho nagombana naye kumletea. Husikii tena hivi. Kwa hiyo unaona kuna mabadiliko ya makusudi ya sera Ya Mheshimiwa Rais katika kuliweka taifa lake sawa. Na sisemi hivi kwa kujipendekeza. Ni bold decisions. Amekuta transformer ya simu ina off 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 off. Yeye ameweka on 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 sehemu zote ambazo zilikwenda kwa off.
Ndio.
Lazima kusifu. Lakini la tatu, maendeleo. Amejiingiza kwenye diplomasia na diplomasia ya kiuchumi vizuri sana.
Ndio.
Unajua diplomasia ya uchumi maana yake ni moja kwa viongozi wa Tanzania wakiwemo mabalozi kuitangaza nchi yao nje.
Ndio.
Kwa hiyo Wizara ya Kilimo, Wizara ya Biashara na Viwanda, Wizara ya Mali Asili na Utalii, Wizara ya Madini, unaona hizo nne hizo kwa mfano, lazima zitangaze resources na opportunities zilizopo Tanzania kwa ajili ya wafanya biashara na wawekezaji kuja Tanzania. Huo ni upande mmoja wa economic diplomacy. Upande wa pili wa economic diplomacy, yani diplomasia ya kiuchumi, ni balozi zetu zilizoko nje. Balozi zetu zilizoko nje kuwaambia na kuwaarifu Watanzania opportunities, nini opportunities?
Fursa zilizopo.
Fursa zilizoko kule duniani, ili Watanzania nao wale mabillionaires kama kina Mo, kina Rostam waweze kwenda kuinvest nje na wenyewe badala ya sisi kuletewa tu wafanya biashara au wawekezaji ndani ya nchi yetu, na sisi Watanzania wetu wenye uwezo waweze kwenda nje kuzifuata fursa walizopewa na mabalozi wetu. Hiyo ndio economic diplomacy.